Da, I say hii ni mbaya kidogo kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa Zuchu. Huu ni ujumbe ambao aliushare tangu jana, ni ujumbe ambao umekuwa unatembea sana. And of course unajua pia Hot Chamber vile hufanya, sisi huamua pia kuangalia tuanze na lipi, tuliache liende vipi. So wakati mile sisi tunasubiri tuone ujumbe huu madhara yake. Sasa nafikiri ni right time ya Hot Chamber kushare na wewe kile ambacho Zuhura amekiandika. Tuna lengo tulikuwa tunataka kujua pia alikuwa anamaanisha alichokiandika Zuchu ama alikuwa na test mitambo, lakini mwisho wa siku tumegundua ni misomisondo unapiga japo bana. Asante na karibu tushare pamoja hii story, lakini ni kutoa wasiwasi tu kama unatamani pia kuwa mmoja kati ya washiriki kwenye mjadala huu, sehemu yangu ni moja tu ambayo Hot Chamber wameniruhusu, basi na mie nijidadavue, nijimwambafai, si ndio? Unaweza kuniandikia ujumbe kupitia sehemu ya maoni hapo down, imeandikwa comment, click bandugu zeni, twende sawa tu kwenye hili ambalo linaendelea kwa mtoto wa Bi Khadija anaitwa Zuhura. Unafahamu pia kama Zuchu inatajwa amekuwa anapitia ups and down nyingi sana kwenye maisha yake, especially kwenye mahusiano, lakini moja kati ya jambo ambalo linamfanya yeye kupitia nyakati ngumu kwenye uhusiano lake ni mambo ya kazi na mapenzi, na imekuwa ngumu kwake kujitoa kwa sababu nimeitoa mfano juzi bana, sema niliwajuza pia nikasema nawaza tu kwa sauti, just imagine tu Zuchu kajinunisha bana, yeye hataki kuongea na Diamond, halafu ndo hivyo tena mzee baba akamtibua. Unajua kwenye uhusiano kuna hizi tabia. Unaweza kaniambia pia kama uhusiano lako limewaifikia kwenye hii situation. So kwenye moja na mbili ya uhusiano kuna kitu ambacho huwa kinatokea. Inatokea tu umegombana na mubebe na hutaki kuonana naye, you know that pia, na hutaki hata kushirikiana naye chochote. Lakini hii kwa Zuchu itabaki story kwa sababu bebe ndio bosi. Hata kama utainunia kwenye mahusiano, in case mimi nakuhitaji nitakuita ofisini kwenye mambo za kikazi. Yaani sijui kama unanielewa bandugu wewe da. Huu ujumbe wa Zuchu wakati mimi najiandaa kusoma hapa, na hii ni kwa ajili yako, lakini ni kutoa tu wasiwasi wewe pia ambaye upo tayari kujitoa kwa mtu yoyote kwenye maisha yako bila kujali majanga gani ambayo yatatokea, namna ambavyo utanuniwa bana, huu ujumbe unakufaa sana. Halafu nisikilize mimi, huu utakusaidia. Utapita nao kwenye status zako WhatsApp pale kwa ajili ya wana, lakini pia utapita nao kwenye caption yako ya Instagram na Facebookuni, si ndio? Lakini pia huko kote matwitani na vitu kama hizo hapo bana, sema fresh sana. Wanaitwa Nei, okay sawa, yeye anaitwa okay da sawa Nei. Jamaa ameandika hapa vitu fulani hivi, sema usiombe kuzaliwa Zuchu, utaiona dunia chungu sana. Sasa jana bana, Zuchula anaitwa hivyo, just I'm kidding, lakini ni kijina fulani tu cha utani. Alipita kwenye ukurasa wake wa Instagram, hii inatoka kwenye Kanye's Diary, aliishia kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa amesindikiza na ujumbe unaosomeka kama ifuatavyo. Anasema hivi: Zuhura, mimi namnukuu bandugu, bana, kuja na lugha fulani nzito hapa. Anasema when you chose peace it comes with a lot of goodbyes. Ni ujumbe fulani wa kawaida sana, lakini ndani yake una mambo makubwa sana. Zuchu anasema kama utachagua amani, kama utachagua amani, kumbuka huwa inakuja na kwa heri nyingi sana. Yaani kama utachagua kuishi maisha yako ya amani, basi watakaoondoka kwenye maisha yako ni wengi sana, na maybe utakaogombana nao na kukosana nao ni wengi sana. Lakini wengi wanasema huu ni ujumbe pia amekuwa anamtumia Simba na Simba D. Na baadhi ya jumbe pia kuna watu wanasema jamani, Zuchu anahitaji hata watu wa kisaikolojia kumweka sawa. Hizi jumbe mara nyingi akiandika anakuwa amegombana na Simba la Masimba Dangote. Just imagine Zuchu anasema hivyo. Na unajua pia kujitoa pale WCB, kuna mwanangu anasemaga WCB, kuna shughuli fulani ngumu, so kinyonga unajua. Sema mimi na enjoy sana bana. Mwanangu nimependa kile umeandika, unasema usiombe hapa duniani umezaliwa alafu ukaambiwa utaitwa Zuchu uje kudeti na bosi. Ai, ngumu hiyo. Sema mujifunzage bana. Hivi tuna vita vyo vya jamii kwa maana ya shamba darasa, unajifunza jambo. Ai, dunia hiyo bana. Dunia iko na vitu vingi sana. Bana, mimi naitwa Samba na sign out video hapa kutokea Hot Chamber, and then soon nitakuwa nimerudi, tuendelee pia kupiga story pamoja.
Niko na mastori mob mengi sana. The told you unaweza kuwa sehemu ya mjadala huko, utaruhusiwa kuniandikia ujumbe kutokea popote ambapo unaenjoy kulitazama Chama la Wana.